Wa Wasafi TV bado tumejikita mkoani Geita katika maonyesho ya sita ya kimataifa ya teknolojia ya madini katika viwanja vya maonyesho vya Bomba Mbili. Tunaendelea kufahamu mengi ambayo yanaendelea hapa, lakini kikubwa kabisa kama dhima ya maonyesho haya ni teknolojia ya madini ambayo imeweza kuleta matokeo chanya. Tumeona serikali imeweza kupata mapato, watu wa madini wameweza kuzalisha kwa wakati, tunaokoa muda, lakini usalama pia kwa watu ambao wanafanya shughuli katika shughuli nzima za migodi. Tuko kwenye uwanja wa Bomba Mbili hapa ambapo pia wajasiriamali, wadau wa madini wameweza kukusanyika kuonyesha bidhaa zao mbalimbali ambazo zinatumika katika teknolojia hii ya kwenye uchimbaji wa madini. Niko kwenye ofisi au banda la RM Kyando. Kuna mitambo ya hatari kweli kweli, na mimi napenda kukuonyesha mitambo kwa sababu wengi tunapenda kuvaa dhahabu, lakini hatujui nini ambacho kinafanyika mpaka mzigo unatufikia, tunaweza kuvaa au kuzungumzia kama jinsi ulivyo na thamani kubwa. Na niko na mtaalamu hapa ambaye ni bosi kwenye eneo hili. Habari za saizi?
Salama sana. Karibu.
Naongea na nani?
Unaongea na Edgar Chifupa, ni mkuu wa idara ya masoko ya kampuni ya RM Kyando.
Okay, mkuu wa idara ya masoko. Kwanza unazungumziaje maonyesho haya wewe ukiwa kama mjasiriamali au mfanyabiashara?
Sisi kwa kweli tumefurahi sana kuwepo hapa maeneo haya EPZA Bomba Mbili hapa Geita. Kampuni yetu ya RM Kyando ni mara ya kwanza kushiriki haya maonyesho ya sita. Kwa kweli sisi kwetu tumeona ni fursa kubwa sana. Engagement kati yetu sisi na wateja na wadau wa madini kwa kweli imekuwa kubwa. Tunaamini kupitia chombo hiki cha habari cha Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla wenu tutaenda mjini.
Okay, na tunaenda mjini kweli kweli. Umesema ni mara ya kwanza. Nini kimekuvutia ukaamua kuja kuonyesha biashara zako au bidhaa zako kutoka RM Kyando?
Unajua kwa maonyesho ya madini kwa kweli, ukiacha maonyesho yale ya Sabasaba yanayofanyika Dar es Salaam, haya ndio maonyesho makubwa zaidi kwa nchi hii. Kwa kweli kwa mdau yoyote wa madini anatamani sana kufika maeneo haya. Mwaka jana tuliyakosa, tukasema mwaka huu hapana, lazima sisi tushiriki. Sasa kupitia hata page zenu tumeona mkiwa mnacover, kwa kweli ikatuinspire, tukasema hapana, lazima na sisi tufike, tushiriki, tuonyeshe tulicho nacho, kwa sababu wengi wana picha ya madini kwamba ni lazima mitaji ni kubwa sana. Sisi sasa tumekuja kufanya mapinduzi kwamba hata mtu mdogo kabisa anaweza kuwa inspired na akaingia katika sekta ya madini kwa kutumia vifaa tulivyo navyo.
Kwa maana hiyo mimi nikiondoka Geita tayari nitakuwa na mgodi wangu kwa sababu nina mitambo hapa ambayo naimudu kuinunua.
Kabisa kabisa. Kama kauli mbiu inavyosema ya maonyesho haya, lengo ni to apply teknolojia ibadilishe maisha ya watu, ongeze ufanisi katika uchimbaji. Unajua wachimbaji wengi kama umezunguka Dela maporini huko, bado zana wanazotumia ni duni sana, kiasi kwamba kazi ya kufanya wiki moja mtu anaweza akaitumia hadi miezi mitatu. Anaponda mawe kwa mkono, anatoa mawe ardhini kule kwa mkono, kila kitu kwa mkono. Lakini sisi hapa tunaletea vifaa. Hii yote hii ni chain ya vifaa ambavyo yani ataifanya kwa muda mdogo, kwa productivity inakuwa kubwa, lakini efficiency pia inakuwa kubwa sana.
Okay.
Ndio.
RM Kyando, nyewe mna bidhaa gani ambazo tunaziona hapa? Unaweza ukatuelezea hii kazi yake ni nini, hii hapa pia hii, naona mna mitambo mingi kweli kweli.
Kwa haraka haraka kuokoa muda, tunafahamu madini yanapatikana chini ya ardhi.
Ndio.
Madini yanapatikana chini ya ardhi. Kwa hiyo mtu akianza kuchimba, badala ya kutumia zana kama suluhu, sijui nyundo, punch na vitu namna hiyo, hii hapa inaitwa air compressor. Air compressor kazi yake inafua upepo, ule upepo unaoconnect na hichi kitu kinaitwa digger, digger una connect na mtarimbo, yenyewe kazi yake inaenda inachoronga. Itachoronga ile mambo. Kisha choronga mambo una apply vilipuzi, vitu tunaita baruti. Baruti ile utaconnect na lipua, kisha lipua utapata mawe mengi sana chini. Yale mawe mengi, ili maana hapo unacheza na muda sasa. Yale mawe mengi badala ya kuyapandisha kwa kitu tunaita boya ile kunyonga ile, anatumia hizi. Hizi mbili hizi hapa, kuna moja ni electric winch, nyingine diesel winch. Zote kazi yake kubwa ni kutoa mawe mgodini chini kuyapandisha juu. Sasa mawe yakishakuja juu yanakuwa katika size tofauti tofauti. Unatakiwa pia uyachakate ili upate nani ndogo ndogo kama kwa size ya kokoto. Ndio tunatumia sasa hichi kitu kinaitwa jaw crusher. Kazi yake ni kuyapunguza kutoka kwenye size ile kubwa ile iende kwenye size ndogo, ili iende sasa ingie kwenye ball mill inachakatwa inaenda kuwa powder, then process ya dhahabu zinaendelea. Kwa hiyo kwa wachimbaji wadogo wote wanafahamu sana namna ambavyo hivi vitu vinafanya kazi.
RM Kyando, yenyewe bidhaa yenu mnasambaza hasa katika maeneo gani? Kwa sababu Tanzania ina maeneo mengi yenye migodi.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kwanza niwasifie sana Wasafi. Wasafi niliona mkiwa kwenye Wasafi Festival Mtwara na Lindi, mlikava sana story nzuri sana ya madini kule Ruangwa. Sisi kwa sasa tu kwa kweli tume head office zetu ziko Chunya pale Mbeya, lakini tuna ofisi mji mdogo na Congress pale Chunya, Tuna ofisi Saza Songwe kwa maana ya mkoa wa Songwe, tuna ofisi Kahama Shinyanga, tuna ofisi Katoro kwa maana ya Geita. Kwa kile nilichokiona kupitia Wasafi, kwa hiyo sisi imetupa tena jicho kwamba kuna fursa tumeziona Lindi, kuna fursa tumeziona Musoma, kuna fursa. Kwa hiyo maana yake maeneo yote kwa hapa kuwafikia wachimbaji wadogo wasipate tena yale mateso aidha kusafiri mpaka Dar es Salaam au kuagiza nje ya nchi, wapate vitu hivi pale pale kwenye doorstep. Yeah.
Kwa taarifa yako tu pia kwamba Wasafi Festival wakati tunazungumza hapa iko mkoani kwako Mbeya. Kwa hiyo ndugu zako ambao wako kule watakwenda kuenjoy na sisi kwa timu ambayo iko kule Mbeya. Natamani kufahamu Mtanzania ambaye anamiliki mgodi na anatamani kumiliki mashine kama hizi, kuitoa huko iliko mpaka ikafika hapa, unatuuzia kwa bei gani?
Kwanza good thing ambayo tuipata kwetu, ukiachana na issue ya price, kwanza tuna kitu kinaitwa after sale service. Baada ya haya yote bado tuna wataalamu wetu watakuja, watakuelekeza namna ya utumiaji, wataboresha spare zote tunazo, tunafanya free delivery mpaka site, tunakupelekea. Bei zetu ni rafiki. Kwa mfano hiyo ya compressor. Unajua compressor mara nyingi zilikuwa zinauzwa milioni unakuta 100, 50, 60, lakini compressor ndogo kama hii unaipata kwa milioni 8 na laki tano tu.
Milioni 8 tu?
Laki tano. Unaona kwa mchimbaji mdogo yote yule ana afford.
Anamiliki.
Hizi jaw crushers hizi.
Hebu tuende kwenye job.
Hii jaw crusher hii ipo hii hapa unaiona ni size 200 kwa 300. Tunayo size ndogo kabisa ya 150 kwa 250, tunayo kubwa kabisa ya 250 kwa 400. Unaipata kati ya milioni 4.5 mpaka milioni 16 kwa hiyo kubwa kabisa. Kwa hiyo wachimbaji hawa wadogo na wakati wote wana afford. Utaona hizi winch, tunayo winch ile pale ni ya tani 1, inatoa tani 1 kutoka chini, kutoka ardhini, jiwe.
Kuchimba.
Yes, kwenye kuchimba, lakini hii inapandisha mpaka tani 3. Hii inauza kati ya milioni 3.5, hii inauza milioni 10. Utaona bado mtu yote ana afford. Unajua kwenye kuchimba, ukichimba chini Adela, maji unajua maji yanatoka chini, dhahabu inatoka chini, wanapataga sana wachimbaji changamoto ya maji. Maji yanakuwa yanawafanya kazi yao inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunaletea pump hizi hapo, hiyo kulia kwako, hii hapa. Hizi tunaita ni sewage pump au monopumps. Hizi pia zina ukubwa kuanzia ukubwa mdogo kabisa wa 600,000 mpaka wa milioni ngapi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake sasa hawapati na hiyo changamoto ya maji. Kwa hiyo maji unavuta maji mara moja yanakauka duarani, unaendelea kuchoronga, unafanya kazi. Yes, ndio kazi yake kubwa.
Kwa wafanyabiashara au wadau wa madini ambao wamefika hapa katika maonyesho haya, na ukiwa miongoni mwa watu ambao wamefika hapa kukuonyesha bidhaa zako, una nini cha kuwaambia katika maonyesho haya?
Mambo makubwa ambayo naweza nikaambia, kwanza wafike katika maonyesho haya. Ukiachilia mbali, unajua tuna wiki, unaona toka tarehe 20 maonyesho haya yalivyoanza, waziri wa madini Mheshimiwa Mavunde yuko hapa.
Ndio.
Wiki nzima tunazunguka naye siku 10 zote hizi.
Ndio.
Hasa wewe ni nani Mtanzania ambaye Mheshimiwa waziri mwenye sekta yetu yuko hapa? Kwa hiyo mimi naomba waje wajionee, kuna vitu vizuri sana. Lakini pia wasisite kufika katika ofisi zetu zilizoko mikoa yote minne ambayo nimeitaja, kwa maana ya Mbeya, Songwe, Shinyanga kwa maana ya Kahama na Katoro hapa Geita, waje wajipatie bidhaa hizi kwa bei nafuu kabisa kabisa.
Ndio. Kesho tuko hapa pia katika kufunga maonyesho haya na mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anasapoti kwa nguvu zote katika shughuli nzima hizi za madini. Una nini cha kuzungumza ukipewa nafasi ambapo rais atakisikia?
Kwanza kwa Mheshimiwa Rais mimi namshukuru sana. Sekta ya madini ndani ya uongozi wake, mimi ni mdau, nafahamu vitu vingi. Revolution kubwa sana imefanyika katika sekta ya madini kwa maana ya bei ya dhahabu. Ukiangalia miaka ya nyuma bei ya dhahabu ilikuwa kwa gramu moja unaweza kukuta ilikuwa inaenda 60,000, 70, laki. Leo hii ninavyozungumza, gramu moja ya madini mpaka kwa laki na hamsini, laki na hamsini na kitu. Ni revolution kubwa mno. Uanzishaji wa masoko ya madini yamefanya mageuzi makubwa sana sana sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali. Tumeona Mheshimiwa Waziri pia amekuja na vision ya 2030. Naamini nimemsikiliza kwa kweli anavyozungumza, hata leo amepita kwenye banda letu hapa anavyozungumza, unamuona kabisa anakimaanisha kwamba yuko anataka tufikishe mpaka 2030 madini kwa yawe utajiri, madini yawe ni maisha, madini yafanye revolution kubwa katika miji yetu. Hata miji tu inabadilika. Leo Geita ya miaka 5 iliyopita sio hii. Leo Chunya sisi kule kwetu ya miaka 5 sio hii. Kwa hiyo madini yamefanya mageuzi makubwa, ndio maana nasema angalau sasa wapate hizi teknolojia tukimbize. Bado yale wakati wengine wanatembea, sisi tukimbie, tukimbizana na kasi ya maendeleo ya Mheshimiwa Rais.
Kaka Edgar, nakushukuru sana.
Asante sana Adela.
Ni Edgar kutoka RM Kyando hapa wakiwa na mitambo yao ambayo inarahisisha katika uchimbaji wa madini. Bado tuko Geita, tunakuambia kauli mbiu au vision ya 2030 kutoka kwa waziri wa madini inasema madini, maisha na utajiri. Naitwa Adela Tilia, mpiga picha wangu Rajabu Mwitanga, nakwambia endelea kubaki na sisi kwa sababu mambo bado yanaendelea kunoga na shughuli ndio kwanza mbichi kutoka hapa Geita.
Tafadhali endelea kubaki nasi Wasafi TV.